Bunju. Sifa ya kwanza. Bunju mumewe Lemi na Mina, mkazamwana wa Yona na Sara, shemejiye Asna na Salome. Sifa za Bunju. Sifa ya kwanza, msiri, ana madeni mengi lakini ameyazika moyoni. Anavaa vizuri na kujivisha tabasamu, ila ndani ana viraka na huzuni tele. Anasita kushtakia hali yake kwa kila mja. Ukurasa 40.
Bunju, ninataka sana lakini mwenzio siwezi. Kimya. Afadhali wewe ambaye ndio hivi unaanza kukopa. Mimi nina madeni chungu nzima lakini nimeyazika moyoni. Ninavaa vizuri na kujivisha tabasamu ila viraka na huzuni tele. Maana huwezi kushtakia hali yako kwa kila mja. Kama kitabu kuyaficha yaliyomo sembuse binadamu.
Bunju ni mpenda haki. Bunju anamkabidhi mke wake kutumia pesa zake kushughulikia jamii yake ambayo ina uhitaji mkubwa baada ya Yona kufutwa kazi pia. Mama mkwe anahitaji kutunzwa kwa hali na mali kutokana na hali yake ya kuugua kwa muda mrefu. Kurasa 28.
Bunju, kwa mkazo, wewe sema yako ninakuazima lakini hiki kidevu changu kwa hilo simo mimi. Mshahara wako sikuombi, utakavyoupangia ni hiari yako. Nimekununulia gari jipya kabisa. Shughuli utakazolipangia ni maamuzi yako. Wewe si kama wale wanawake ambao hawana kazi wala bazi. Tangu hapo nimekupa ikibali kuinua familia yako kwa huo mshahara wako. Sijateta wala kununa. Majukumu unayofaa kuyatekeleza nimejitwika mimi ili uweze kuziba nyufa. Kimya. Kwa bahati nzuri wewe una kazi. Unaweza kuelewa changamoto za mishahara. Mimi ninaelewa kuwa licha ya kitita cha pesa unacholipwa mwisho wa mwezi, bado unajikuta muhitaji maana majukumu ni mengi. Kimya. Kumbuka nilikuachia mshahara huo ukamsomeshea Asna mpaka ana digrii yake, ingawa bahati ya ajira haijakufungulia milango. Salome naye nimemlipia karo shule ya upili na chuoni. Kwa bahati nzuri masomo yamemwitika akapita vizuri na hiyo first class. Ameishi nasi hapa akisoma hadi pale alipobahatika kupata ufadhili wa kwenda kuendeleza masomo yake ng'ambo. Katika hayo yote mimi ninajitahidi kukuelewa, ingawa furaha iliyoje kama mimi vilevile ungenielewa.
Bunju mwenye mapenzi. Bunju anampenda mkewe na wanawekwa kutekeleza wajibu wake wa malezi kwa bidii. Ukurasa 27 na 28.
Emma, una Bunju, Emma, unafahamu vizuri kuwa nimechukua mkopo wa benki kujengea nyumba hii. Mkopo huo haunipi amani. Ninahangaika kuulipa. Wewe mwenyewe ulikazana kwamba Mina aende boarding school, tena shule ya gharama. Pesa nyingine nitatoa wapi? Bunju, mtoto wa kwanza anafaa kusomea shule ambayo inapea matumaini. Fahari iliyoje mtu kusomea shule ambayo haikupi wasiwasi. Bunju, mimi wajibu wangu kwenu nimeutimiza. Je, sinunui chakula? Neema, unanunua bila shaka. Bunju, mavazi? Neema, tunayo. Bunju, si hivi majuzi nimekununulia gari? Neema, naam.
Bunju ni mwenye bidii. Anajitahidi kazini na mara nyingi
Mimi ninaondoka sasa. Neema, umekunywa chai? Bunju, nilipata kiamsha kinywa kitambo. Ninataka niwahi kabla ya msongamano. Kazi imekuwa nyingi afisini. Neema, ninajua hiki ni kipindi kigumu. Mashirika yanapunguza wafanyikazi ilhali kazi ni ile ile. Kwao bora undichape mzigo ufike.
Bunju ni mgumu wa pesa. Anajitokeza kama mwenye msukumo thabiti huko matibabu, matumizi ya pesa na hivyo wasakamwa kama mtu mchoyo au bahili. Ukurasa 38. Samahani, ukurasa 39.
Bunju, sielewi. Bunju, asante. Anaketi anatazama chumba chote. Ewa, chumba kinapendeza sana hiki. Neema, acha utani wako. Bunju, utani gani? Chumba chenyewe kinajisemea. Neema, yote kwa raha yenu. Kimya. Ningekuwa na mshahara mzuri zaidi chumba hiki ningekipamba vilivyo. Bunju, na shukuru na mahali pa kuamkia siku baada ya siku. Bila hapo ungekuwa unajipa shughuli gani? Neema, daima nashukuru japo hakitoshi. Bunju, hakitoshi vipi? Neema, mahitaji yenyewe ni mengi. Bunju, sielewi. Nyumba hii ni juu yangu. Karo ninalipa mimi. Chakula ninanunua mimi. Matibabu vile vile ni juu yangu. Sasa mshahara wako huo mbona usitoshe? Mafuta ya gari ndio yanaumaliza.
Bunju ni mtamaduni. Anashikilia mila na desturi za jamii yake kwamba mama mkwe hapaswi kulala nyumbani kwake. Ukurasa 29.
Bunju, safi kabisa. Kimya. Mimi nilikwisha kukueleza tangu hapo mipaka ya mahusiano yetu. Wewe unafahamu fika. Katika nyumba hii siwezi kukaa na wazazi wako au wangu. Itakuwa laana hiyo. Emma, mila na desturi zetu zina mahali pake. Hata mama analielewa hilo. Kimya, hata wazazi wangu.
Bunju mwenye hamaki. Anakasirika Neema anapomwambia Lemi anashuka nafasi lakini akapandisha alama. Ukurasa 26.
Neema, poa moto Mama Lemi. Mimi naona mtoto amejitahidi kwa kuboresha alama japo kweli hakushika nafasi nzuri kama awali. Juu ya yote, mtoto anayaendesha mambo yake kwa utu na adabu. Mara ngapi ametunzwa kwa kuwa kubeli? Sisi tunajaribu kadri ya uwezo wetu, lakini Mungu naye hutoa kwa kiasi.
Bunju ni mwadilifu. Anampeleka Neema hospitalini kupitia mpango wa Flying Doctors na kugharamia matibabu yake yote japo hakumjua. Kurasa 41.
Neema anajisemea, Bunju ni mmoja wenu, nyote ni wanangu. Hayo ni maneno ya mama. Wakati huo sikuona, sasa ninaona. Wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Kweli iliyoje! Japo hutokea wakati tukalalamika, ninafikiri Bunju ni zawadi nzuri kwetu. Anaikaribia hadhira na kuizungumzia. Leo tungekuwa wapi bila Bunju? Maji yangezidi unga. Usingepikika, usingelika. Kimya. Hebu fikiri, umepata ajali mbaya, inakuacha mahututi. Anapita mtu katika gari lake. Kwani kwa imani anaguzwa. Anakufanyia mpango wa Flying Doctors. Ndege inafika kukupeleka hospitali. Mwenyewe huyo analipia kila kitu. Ninakuambia kila kitu. Mtu huyo atakosaje kuwa zawadi kwako? Neema anasimama, anaonekana kuduwaa.
Bunju mwajibikaji. Hununulia familia chakula, mavazi, huelimisha Lemi na Mimi. Kurasa 47 na ukurasa 20.
Neema, bu. Mtoto wa kwanza anafaa kusomea shule ambayo inatia matumaini. Fahari iliyoje mtoto kusomea shule ambayo haikupi wasiwasi. Mimi wajibu wangu kwenu ninautimiza. Je, sinunui chakula? Neema, unanunua bila shaka. Bunju, mavazi? Neema, tunayo.
Umuhimu wa Bunju. Amejenga maudhui ya bidii, anaamka asubuhi kuwahi kazi. Tunaiona ukurasa wa 27.
Bunju, mapema gani? Sisi hatukuwa hivyo. Mapema ina sudi. Akija kuamka kukisha kupambauka atakuta wenziwe wameenda nayo. Kumbuka afikaye kisimani mapema hunywa maji maenge.
Umuhimu wa Bunju ya pili ni kielekezo cha wanaume wanaowajibika familia zao. Hununulia familia chakula, mavazi na huelimisha Lemi na Amina. Kurasa 27 na 28.
Mimi ni Bunju, mimi wajibu wangu kwenu ninautimiza. Je, sinunui chakula? Neema, unanunua bila shaka. Bunju, mavazi? Neema, tunayo. Bunju, si hivi majuzi nimekununulia gari? Neema, naam.
Ya tatu, anajenga maudhui ya mila. Anaambia Neema hawezi akakaa na wazazi wake nyumba moja, itakuwa laana. Ukurasa 29.
Bunju, safi basi. Kimya. Mimi nilikwisha kukueleza tangu hapo mipaka ya mahusiano yetu. Wewe unafahamu fika, katika nyumba hii siwezi kukaa na wazazi wako au wangu. Itakuwa laana hiyo hema. Mila na desturi zetu zina mahali pake. Hata mama analielewa hilo. Kimya. Hata wazazi wangu walipokuwa hai hawakuwahi kuja kuishi kwangu.
Umuhimu wa Bunju ya tatu ni kielekezo cha watu wenye moyo wa kusaidia wengine. Anashirikiana na mkewe kujenga wazazi wa Neema nyumba. Anapiga jeki matibabu ya Sara. Anagharamia masomo ya Salome hadi chuo. Ukurasa 28.
Bunju, kwa mkazo, we sema yako na ya kuazima, lakini hiki kidevu changu kwa hilo simo mimi. Mshahara wako sikuombi, utakavyoupangia ni hiari yako. Nimekununulia gari jipya kabisa. Shughuli utakazolipangia ni maamuzi yako. Wewe si kama wale wanawake ambao hawana kazi wala gazi. Tangu hapo nimekupa ikibali kuinua familia yako kwa huo mshahara wako. Sijateta wala kununa. Majukumu unayofaa kutekeleza nimejitwika mimi ili uweze kuziba nyufa. Kimya. Kwa bahati nzuri wewe una kazi. Unaweza kuelewa changamoto za mishahara. Mimi naelewa kuwa licha ya kitita cha pesa unacholipwa mwisho wa mwezi, bado najikuta mhitaji maana majukumu ni mengi. Kimya. Kumbuka nilikuachia mshahara huu ukamsomeshe Asna mpaka na digrii yake, ingawa bahati ya ajira haijamfungulia milango. Salome naye nimemlipia karo shule ya upili na chuoni. Kwa bahati nzuri masomo yamemuitikia akapita vizuri na hiyo first class. Ameishi nasi hapa akisoma hadi pale alipobahatika kupata ufadhili wa kwenda kuendeleza masomo yake ng'ambo. Katika haya yote mimi nimejitahidi kukuelewa. Ingekuwa furaha iliyoje kama mimi vilevile ungenielewa.
Tano, anajenga maudhui ya uwajibikaji, uadilifu, utu anapompeleka Neema hospitalini kupitia mpango wa Flying Doctors na kugharamia matibabu yake yote japo hakulipia. Kurasa 42.
Neema anajisemea, Wenu. Mwiko ni wanangu. Hayo ni maneno ya mama. Wakati huo sikuona, sasa ninaona. Wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Kweli iliyoje, japo hutokea wakati tukalalamika. Ninafikiri Bunju ni zawadi nzuri kwetu. Anaikaribia hadhira na kuizungumzia. Leo tungekuwa wapi bila Bunju? Maji yangezidi unga, usingepikika, usingelika. Kimya. Ebu fikiri, umepata ajali mbaya, inakuacha mahututi. Anapita mtu katika gari lake. Kwa imani anaguswa, anakufanyia mpango wa Flying Doctors. Ndege inafika kukupeleka hospitali, mwenyewe huyo amelipia kila kitu. Ninakwambia kila kitu, mtu huyo atakosaje kuwa zawadi kwako?
Sifa ya sita. Amesaidia kuelewa sifa za Neema ambao ni msumbufu. Kurasa 39.
Bunju, tena, sijui mbona huelewi. Siku zote nimekuambia kimasomaso tena kwa lugha wazi kuwa hili wajibu kwangu kama mume nitafanya na nimejitolea kutekeleza kwa hali na mali kufikia hapo. Wewe unajua uzito wa majukumu niliyo nayo. Mshahara wako sikuombi wala sikuambii. Gharama zote zinaujua tu mfuko wangu.
Hitimisho.
Wamefanya vizuri, wapigieni makofi. Hey!